Kila mmoja nionyeshe katekisimu yake. Kama huna utoke tu. Sasa subiri, tutachukua baadaye. Kama wanasimama maana yake kipo mahali fulani. Naomba tuwapongeze wazazi na wasimamizi walionunua vitabu kwa watoto. Safi sana. Sasa hivyo vitabu mkavisome sana na muelewe yote yaliyo ndani yake. Sawa? Keti, keti, keti binti. Na wale wasimamizi naomba mnionyeshe mwelekeo zenu na wasimamia watoto. Wasimamizi mko wapi? Mwelekeo, hebu nyosha mwelekeo nione. Nyie mtakuja na mwelekeo wa msimamizi? Wanatakiwa wakae navyo wavisome wao, sio wewe. Asante, tuwapongeze wasimamizi kwa kununua vitabu. Safi sana. Haya, tutoe kipaimara. Nyumbani mmeshawahi kuona kuku? Kuku kabisa. Aha. Ana miguu mingapi? Aha. Midomo mingapi? Umeshamwona akinywa maji? Anakunywa vipi? Anakunywa hapa anamshukuru Mungu. Safi sana. Kumbe mnajua kwamba kuku anajua kumshukuru Mungu. Na nyuki, umeshamwona nyuki? Mnafahamu nyuki? Nyuki anatengeneza nini? Asali chungu. Tamu. Sasa nyuki huwa anatengeneza asali kutumia nini? Kuna chakubanga ananijibu huko. Eti anatumia nini asali nyuki? Anatumia maua. Na kwenye maua kuna nini? Nini? Kuna poleni. Sasa vile ndio anachukua anatengeneza asali. Sasa cha ajabu sana, utakaporudi nyumbani ukamchunguze nyuki kama kuna maua kwenu. Wanapokuja kwenye maua wanakuja kimya kimya, hawapigi kelele hata kidogo. Lakini akishapakia ile poleni ile ikajaa kwenye miguu, anaporuka anaimba, anamshukuru Mungu. Ajabu, kanajua kumshukuru Mungu kama kuku. Na mbuzi, umeshaona mbuzi anavyolala, analalaje? Hawa wajaona mbuzi hawa. Umeona mbuzi analalaje? Analala kwa ubavu kama wewe hivi? Analalaje? Anapiga migoti kwanza, na anapoamka anapiga magoti. Sasa hiyo ni mifano michache kutoka maumbile kuonyesha jinsi viumbe wanavyojua kumshukuru Mungu kwa kile anachowapa. Sisi wanadamu pia tunapenda kushukuriwa. Tunapenda kushukuriwa. Nakumbuka baba mmoja alimpa kijana lift kutoka mahali fulani kwenda alikokuwa anakwenda kwenye gari yake. Akampeleka, kijana alipofika akamwambia, baba nimefika. Baba akasimamisha gari yake, kijana akashuka. Alafu akaanza kutembea kuelekea nyumbani kwao. Yule baba akamwita, wewe Charlie njoo. Akarudi. Akamwambia kuna kitu nataka kukuambia mwanangu. Ingia kwenye gari tuongee kidogo. Akarudi kwenye gari. Mzee akafunga mlango, akarudisha gari mpaka pale alipomtoa. Akamwambia shuka. Ya mzee mbona? Akamwambia shuka. Nimekupa lift tumefika pale, hata asante huwezi kusema shuka. Na kweli akamshusha. Akamshusha. Ndivyo tulivyo wanadamu. Tunapenda tukushukuriwe tunapofanya jambo jema. Baba mmoja alikuwa ananieleza ana mabinti wawili. Tena baba ni profesa. Akasema ama binti zangu, huyu mdogo akiniomba chochote huwa simuulizi swali, namba. Akiniomba hela tu namba kwa chochote anachoomba. Lakini huyu dada yake mkubwa mpaka nimpe ngumu kidogo, na wakati mwingine anamkatalia. Nikamwambia baba, wewe mbona mbaguzi? Akasema hapana. Huyu binti mdogo kila ninapompa fedha kwenda kununua kitu, akirudi anashukuru, anasema asante baba, nimeshanunua. Lakini dada yake akishaondoka, ameondoka jumla. Kama amenunua kununua wala sijui. Shukrani Shukrani, shukrani. Sasa leo katika Injili tunakutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Na yeye japo ni nafsi ya pili ya Mungu, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mengi ambayo ameyafanya. Anashukuru. Cha kwanza ambacho anashukuru nacho ni kwa kumpa watu ambao walimwelewa na kumpokea. Unajua alipoanza kufundisha, alianza kufundisha kina Mafarisayo, Masadukayo wale Wayahudi ambao walishajua mengi. Sasa hawa kwa kiburi chao walijiona wana elimu kubwa, wanafahamu kila kitu. Anayofundisha Yesu hawapokei. Hawapokei. Anaeleza kwa mfano, nakumbuka alipoeleza kuhusu Ekaristi Takatifu, alipobariki mkate akasema, huu ni mwili wangu na damu yangu, kila mnapokula mnanila mimi na mnikumbuke. Unajua mzee, wewe vipi? Tutaonaje damu yako na mwili wako? Inawezekana kisayansi kweli? Wakaondoka. Lakini wale mitume 12 wale ambao hawakuwa ni wasomi, walikuwa wavuvi wa samaki tu, wakulima wa kawaida kabisa, wao walilielewa hilo na wakalikubali. Hawakulielewa kabisa kabisa, sababu ni fumbo la imani, lakini walilikubali, walijua limetoka kwa Mungu. Mbona Mungu hawezi kutudanganya na hakuna ambacho hakiwezekani kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu anawalinganisha hawa waliomkubali kama watoto wadogo. Ni watu wazima, yes, lakini katika namna yao ya kufikiri na kutenda ni kama watoto wadogo. Watoto wadogo hawanaga tatizo, unamwambia fanya hivyo anafanya. Haulizi maswali mengi sana. Nikimuuliza chali fulani hapa, nikimwambia otesha mti kichwa chini miguu juu, ataotesha tu. Nasema sasa askofu ameniambia, hana shida. Au alipoanza kueleza kuhusu Utatu Mtakatifu kwamba kuna Mungu mmoja, nafsi tatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa unaongea nini wewe? Unaongea nini? Kuna chali ambaye hajaenda shule bado? Njoo. Njoo. Njoo dada. Wewe ambaye hajaenda shule. Ambaye hajaanza chekechea bado. Njoo. Kuna hela hapa, hutaki hela? Haya, njoo chukua basi. Njoo, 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 njoo. Nitafutie chali moja ambaye hajaenda shule mdogo dogo. Haya, njoo, njoo, njoo. Mpaka dada ndio sikiti hapo. Njoo mama. Wewe hapo. Njoo tu. Wewe njoo tu, usijali. Kuna mwingine amekuja hapa ambaye hajaenda shule. Wewe umeshaenda shule. Sasa kadada, hujambo? Unaitwa nani? Hebu fanya ishara ya msalaba. Fanya ishara ya msalaba. Chukua mama. Njoo kadada. Njoo chukua. Asante. Japo kwa umechemsha lakini nimekupa. Umecheka tena. Najua huku ndani kuna madaktari na wataalamu. Hebu nyinyi madaktari na wataalamu wa sayansi, nielezeni kicheko ni nini kisayansi? Nielezeni kicheko ni nini kisayansi? Hakuna anayeweza kueleza, hakuna ambaye ameweza kufanikiwa, hakuna duniani. Au kupiga moyo. Nieleze kisayansi ni nini? Na wakati mwingine kama umekaa jirani na mtu ambaye anapiga miayo sana, na wewe unapiga moyo, kwa nini? Wataalamu mnawasubiri nini? Shusheni utirio wenu hapa. Nielezeni. Kumbe tunaishi katika dunia yenye mysteries, yenye vitu vingi sana ambavyo havielezeki na hatuwezi kuvieleza, lakini anavyosema Yesu kwamba vielezeki, tunapiga kelele, hiyo haiwezekani bana. Wapi na wapi? Nyie wana science, nyie walimu, maprofesa. Kuna samaki anaitwa jellyfish. Yuko kama hivi mikono yangu. Jellyfish. Na aina fulani hivi ambayo inaitwa Turritopsis dohrnii. Kidogo hivi, kidogo dogo hivi. Vidogo vinakaa baharini vingi. Sasa visamaki hivi cha ajabu ni kwamba vinazaliwa, vinakuwa vizee, vinajibadili tena, vinakuwa vichanga, vinaanza tena kuishi. Ndio. Ni kidudu pekee duniani ambacho hakifi.
Yaani kinakwenda hivyo, alafu kinaanza tena, kinajirejuvenate, kinajifanya upya. Sasa mtu ananiambia, baba askofu, na maana vimejaa baharini vingi sana. Bahati mbaya ni kwamba vinaliwa na wengine, ndio maana havipo. Otherwise vingekuwepo. Sasa haiwezi kutueleza hiyo kinakuwaje wakati tunajua vitu vingine vyote vinazaliwa, vinazeeka, vinakufa. Na tutasema kwa neno rahisi sana ni kwamba tuna miujiza mingi sana duniani. Kwa hiyo Yesu anaposema kwamba kuna vitu hivi, mafumbo ya imani haya, kwa mfano Ekaristi Takatifu na Utatu Mtakatifu, kiakili hutaweza kuelewa, lakini inawezekana. Mbona kuna mengi sana ambayo yapo na hatuwezi kueleza. Kwa hiyo wana kipaimara, naomba msimame imara katika imani yenu, na yale mafumbo ya imani myashike vizuri na myaishi vizuri na mwafundishe wengine. Tuko pamoja eh? Asitokee mtu kukwambia hilo kisayansi huwezi, mwambie kuna vingi sana kisayansi huwezi kueleza. Na kwa nafasi hii basi ningeomba tuombe wale ambao wana matatizo kuelewa mambo haya, na kwa sababu wana matatizo kuelewa mafumbo ya imani, wanaanza kugeuka na kufanya kinyume na Mungu anavyotaka. Mtakumbuka wale ambao mnatazama vyombo vya habari, hasa mitandao, tarehe 19 mwezi wa pili mwaka huu kule Brazil, South America, sehemu inaitwa Sao Paulo, mji wao mkubwa, huwa kila mwaka wanakutana kufanya kitu wanaita carnival. Wanapita barabarani wakicheza ngoma, wengine wamevaa nusu uchi sijui nini. Sasa mwaka huu walitoa mpya, walitayarisha mtu kama shetani hivi na mapembe yake na mamacho ya ajabu hivyo. Basi wakipita barabarani wanamshangilia, wanasema sisi tunampenda shetani bana, sisi shetani wa kwetu. Wakadansi, wakamshangilia shetani, wakalaumu Mungu, wakalaumu sana. Kesho yake imetokea nini? Imetokea nini? Mafuriko na landslides kubwa kabisa, imeua watu wengi sana. Wengi kweli wamekufa mahali pale kwa kumchezea. Yaani wakati mwingine Mungu anajibu hapo kwa hapo. Wengine wanasema ni bahati mbaya, hakuna bahati mbaya duniani bwana. Kila kitu kinapita kwa mpangilio wa Mungu. Kwa hiyo naomba tuombe hao na wale wote ambao wanadai kwamba wana akili nyingi hawataki kumsikiliza Mungu. Kwa Mungu hakuna ambalo haliwezekani. Tuendelee. Tuendelee na mtihani.